Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Awali ya yote tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutupa fursa kwa mara nyingine tumeweza kuwa pamoja na nyinyi katika kuanzisha kipindi kipya kinachofungamana na mambo ya funga. Kabla sijaanza na mada, kuna kisa kimoja kizuri chenye mazingatio nilikuwa ninaomba tuanze nacho. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa na ada ya kuwaibia watu. Akaenda kwenye nyumba ya mtu mmoja, kumbe na yule mtu naye pia alikuwa ni fakiri. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, yule bwana akawa ameingia, kwa maana nyingine akawa ameivamia ile nyumba ili aweze kupora zile mali. Ni kidogo sana, ni mali kidogo tu, ni kama vyakula na baadhi ya vitu vichache ambavyo mtu anavihitajia kwenye maisha yake. Alivyoingia humo ndani humo, yule bwana mwenye nyumba kwa bahati mbaya akawa yupo macho, ingawaje taa zilikuwa zimezimwa. Yule bwana alipotaka sasa kukusanya vile vitu, yule mwenye nyumba anamuona, lakini yule mwenye nyumba akawa tu amesema kwamba kwenye nafsi yake, hebu acha nimuache kwanza akusanye, acha mimi nichukue jambia, panga lile kubwa lile. Wale wezi wana vitu vingine vya ziada huwa wanaviita Fatuma. Sasa na yule alikuwa ameandaa kitu kama Fatuma, ingawaje yeye ni mwenye nyumba, na nondo alikuwa nayo pale. Akasema ngoja nimsubiri kwanza huyu bwana aweze kwanza kufanya mambo yake, na akitaka sasa kutoka nitakuwa mimi nipo karibu na mlango hapa, ina maana hapo nitamshika vizuri, na kitakachotokea sasa hapo, hata kama nikimpiga, watu wakija wakinikuta nimemuumiza, hakuna yoyote ambaye atakayekuja kuleta malalamiko, kwa sababu vitu watamkuta navyo na vitatosha kuthibitisha kwamba huyu bwana alikuwa ni mwizi. Kwa bahati mbaya sana yule mwizi akawa amekusanya vile vitu. Wakati ambapo anatoka sasa, kumbe yule bwana kwa kuwa ulikuwa ni usiku, alishikwa na usingizi. Kwa hiyo yule mwizi akawa ametoka. Alivyotoka akawa amekwenda na vile vitu akawa ameenda navyo. Kisa hiki kinatufunza ya kwamba wakati wowote ile ule unapopata fursa ya kufanya jambo basi ulifanye. Kama ni mtoa mawaidha, ukipata fursa ya kutoa mawaidha basi itumie, na kama ni msikilizaji, ukipata fursa ya kusikiliza mawaidha basi yasikilize. Kwa nini? Unaweza ukasema kwamba acha mimi hili linipite, nitajipanga, nitatafuta muda, na hatimaye mule muda ambao wewe ulioupanga ili uweze kupata mafunzo haya kupitia channel hizi, ukajikuta wewe ni binadamu umekumbwa na mambo mengine ambayo yanaweza yakakuziwia wewe ushindwe kufaidika na mafunzo haya. Kwa hiyo ukipata hata fursa ya kusikiliza dakika 5, sikiliza. Dakika zingine zitakazobakia zikikupita haina shida, lakini zile dakika zako 5 umekwisha faidika nazo. Usije ukawa kama yule mwenye nyumba ambaye alitaka kwamba yule mwizi akusanye kwanza vitu vyote, na baada sasa hapa akifika mlangoni ndipo amkamate na amdabe vizuri, lakini kwa bahati mbaya akashikwa na usingizi, ile fursa ikawa Mmempita na kutamania mwanzo mwema, kwa maana kwamba tuwe pamoja na wewe kuanzia mwanzo wa hivi vipindi insha Allahu Taala mpaka hapo ambapo vitakapokuwa vimefikia tamati. Mada yangu nitaongelea kuhusu funga, lakini kama mnavyofahamu funga ni pana. Nitaelezea tu kuhusu baadhi ya hukumu mbalimbali ambazo ni muhimu kwa mtu ambaye anayeuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani aweze kuzifahamu na aweze kuzijua. Lakini pia hizi ahkamu au hizi hukumu pia ni nyingi. Kwa hiyo ninadhani kile ambacho kitakachokufikia nitakuomba utosheke nacho, na kama ziada inshallah tukipata fursa inaweza ikakufikia labda hapo baadaye. Kwanza, swala zima la funga, ni kwa nini tunakwenda mbio kuongelea funga? Ni kwa nini tunaambia Waislamu, tunawakumbusha Waislamu kuhusu funga? Funga ni kitu gani ndugu zanguni? Katika vitu vya hatari kwenye dini yetu ni funga, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliandika akamaliza na wala hakufuta. Akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mlioamini mmeandikiwa, yani Mungu akiandika hafuti, mmefaradhishiwa, mmewajibishiwa kitu gani? Funga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, na kuendelea. Kwa minajili hiyo tunapata ya kwamba akatokea Muislamu yoyote yule, ima kwa kujiona kwamba amesoma sana, ima kwa kujiona kwamba yeye yupo labda amefika juu sana, akafikia hatua akapinga funga, ina maana huyo mtu anaitwa kuwa ni murtadi. Kwa maana anaitwa kuwa ni murtadi, ametoka katika dini. Lakini pia hukumu yake huyo mtu, naogopa kusema, lakini naweza nikasema kwamba yawezekana damu yake ikawa ni halali kama atakuwepo hakimu shar'i ambaye ni mtawala katika mji huo ambao mtu huyo anaishi. Na haya tunayaongea kama atakuwa ni Muislamu wa asili, na kama atakuwa sio Muislamu wa asili, kwa maana kwamba akawa labda ni mtu ambaye asili yake ni Mkristo au asili yake ni dini fulani, na baada ya hapo akawa amejiunga kwenye dini ya Kiislamu na akawa na mtazamo huyu kama vile huu, basi mtu huyu atapewa nafasi ya kufanya toba, na asipofanya toba na yeye pia hukumu yake ni sawasawa na yule yule ambaye ni Muislamu wa asili. Yawezekana, naogopa kusongea moja kwa moja, yawezekana hata maisha yake pia yakawa hatarini. Kwa hiyo funga si kitu cha kuchezea. Funga ni kitu ambacho kimebeba anwani kubwa sana katika dini yetu. Na ndio maana sasa hata wewe ambaye unanisikiliza, ukishapata mawili matatu kupitia muhadhara huu, nikuombe sana haya mawili matatu yasiishie tu kwako, nikuombe uwafikishie pia kama una familia, uwafikishie familia yako, kama una watoto, kama una jamaa, kama una ndugu, yachukue haya yote, tusaidiane jamani, tusaidiane. Kuntum khaira umma, sisi tumeitwa kuwa ni umma bora kwa sababu tunaamrishana mambo yaliyo mema na tunakatazana mambo yaliyo mabaya. Tusaidiane, na wewe ukiyapata mawili matatu. Kuna ambao hawana nafasi au hawakupata nafasi ya kusikiliza kama wewe unavyosikia, yachukue haya mawili matatu, tusaidiane, na wewe pia yafikishe kwa wale ambao hawakupata bahati ya kutusikiliza. Nilikuwa natamani sana nielezee kuhusu ubora wa funga. Ni kwa nini funga, ni kwa nini Mungu ndio anayefaidika, ni sisi. Lakini leo hii mimi mada yangu nitaongelea kuhusu ahkam kama nilivyoashiria.
Isipokuwa tu kama kutaka kuingia, nitaashiria tu riwaya kama vile mbili tatu vile, ili kuweza kuelezea walau kidogo fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, au nielezee, maana nikiingia tena huko atakuwa ni mengi, nielezee tu fadhila za funga kwa ujumla. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika riwaya nyingi sana amejaribu kuongea yafuatayo. Anasema as-siyamu junnatun. Ndugu zanguni, kama mnavyofahamu, moja katika mambo ambayo kila mwanadamu anayataka, anayatamani ni usafi. Wewe unaona hata nguo unayoivaa unatamani iwe safi. Na moyo pia ni vile vile. Mwanadamu anatamani awe ni msafi akiwa ni mtu mwenye akili timamu anayejielewa. Anatamani awe ni mtu mzuri. Anatamani na yeye pia mwisho wa siku afanye mambo ambayo yatampamba katika maisha yake haya ya kidunia, lakini pia yatampamba katika maisha yake ya kiakhera. Hivyo ndivyo alivyo mwanadamu. Na ukakutana labda na jamaa au mtu ambaye mambo ya kujipamba, usafi wa moyo kwake yeye ni mambo ambayo hayana umuhimu wowote, ina maana hiyo ni wazi kabisa ya kwamba huyu tena tunakwenda kumpoteza moja kwa moja na kumfuta kwenye ile safu ya wanadamu wenye ubinadamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba funga junnatun, ni kinga ambayo itakayokufanya wewe uepuke baadhi ya mambo yanayokuchafua. Si unapenda kuwa msafi? Basi moja katika vitu ambavyo vitakavyokusafisha wewe ni saum. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema asiyamu junna, hii funga hii mnayoiona hii ni kwa ajili yenu. Hii funga mnayoiona hii sio Mungu ndio anayefaidika, ni nyinyi. Junnatun, hii ni kinga kwenu, hii inawakinga na nini? Anasema kwamba fala yarfuth, kwa maana ya kwamba unapokuwa wewe umefunga, moja katika vitu ambavyo vinaamka, hisia ambayo inaamka unapokuwa wewe umefunga, kwa mujibu wa mwongozo unaopewa, unaambiwa kwamba huruhusiwi kuongea maneno yoyote yale ya kipuuzi puuzi, sawa. Wala yajhal, na wala huruhusiwi pia kuongea maneno yoyote yale ya uadui. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema wa in imru'un qatalahu, ikitokea mtu anataka mfano ima magomvi au shatamahu au anataka labda matusi, na hasa kwa wakazi wa nyonge na jamii zetu mfano za Kiswahili, tumekuwa tuna changamoto nyingi kwenye jamii zetu. Unaweza ukaenda barabarani ukakumbana na walevi, unaweza ukaenda barabarani ukakumbana na watu tofauti tofauti, sijui niseme wengine washerati, wengine sijui nini, ambao hawana aibu kuongea yale maneno, mengine ni matusi ya nguoni. Unapokuwa wewe umefunga, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaanza kukamatia hapo hapo, anakwambia junnatun, hiyo ni kinga. Huna ruhusa ya kuongea maneno yoyote yale ya kipuuzi, lakini pia huna ruhusa ya kuongea maneno ya uadui. Sasa mimi nikikabiliwa na mtu ambaye anaongea maneno hayo, ima ananitusi au anatukana au anaongea mambo ya kijinga kijinga, nifanyeje? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili ndio funzo sasa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hivi, anatoa mwongozo: ayuha saim, wewe uliyefunga, wajibu wako wakati huo yaseme yafuatayo: falyaqul inni saimun marrataini, mweleze yule mwenye maneno machafu. Mwangalieni namna gani Uislamu unapojaribu kutupa mwongozo mzuri. Mweleze yule ambaye anayetaka magomvi, mweleze yule ambaye anayetaka machafu, mweleze yule ambaye anayetaka vitu vile ambavyo visivyofaa. Mimi nimefunga, na ulikariri hili neno mara hizo mara mbili. Kitendo cha wewe kulikariri hili neno mara mbili, kwanza utakuwa umeiamsha nafsi yako, kwa maana ya kwamba kama nafsi ilikuwa ipo katika mghafala itazinduka. Lakini pili, utakuwa umefikisha ujumbe kwa yule ambaye anayetaka kufanya mambo mabaya. Yawezekana wewe usikabiliwe na haya niliyosema. Mimi hapa Bwana Mtume amesema rafath na mambo ya jahal. Mambo ya jahal ni mapana zaidi. Mambo ya jahal inaweza kuwa ni vitendo. Samahanini, labda yawezekana tukaashiria mifano ambayo sio mizuri, lakini ndiyo jamii yetu vile ilivyo. Unaweza ukaenda ukakutana na baadhi, ima ni kijana, umekutana na baadhi ya wasichana ambao hawavai vizuri. Haya yote ni mambo ya jahal, yote ni ujinga. Au wewe labda unafungua mobaili yako hiyo unakwenda YouTube. YouTube kuna mambo mengi sana, mengine yawezekana ni mazuri na mengine yawezekana ni machafu. Au yawezekana huko Facebook pia ni hivyo hivyo, kuna vitu vingine ni vizuri, kuna vitu vingine ni vichafu. Unapofika sasa kwenye yale mambo machafu, wajibu wako wewe kama swaim ni kusema ana swaimun, ana swaimun. Izindue nafsi yako. Izindue nafsi yako, ieleze kwamba mimi nimefunga. Kitendo cha wewe kusema mimi nimefunga, kwa maana ya kwamba unajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ile ibada yako isije ikachafuliwa, ifike kwa Mola wako. Kitendo cha kufanya hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa baraka na utajikuta kweli umefaidika na funga. Umeona mafunzo mazuri haya? Hebu yachukue haya mafunzo yapeleke pia kwa wengine. Tunafunga miaka yote lakini hatufaidiki na funga. Sababu yake ni nini? Ni kwa sababu haya mambo haya ima tumeyasikia tukayapuuza, ima hatujayasikia. Sasa ndiyo nimekufikishia, nimwombe Mwenyezi Mungu mimi na wewe na mwingine yoyote yule ambaye atakayesikiliza, basi Mungu aweze kutupa taufiki ya kuweza kulifanyia hili kazi. Hiyo ilikuwa ni nukta ya kwanza. Kwa asiyamu junnatun minashahawat, kwamba funga ni kinga ya madhambi yote yanayotokana na matamanio. Yakikukumba sema ana swaim. Nafikiri hilo tumemaliza. Nukta ya pili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba asiyam, kwamba funga siku zote ni kafara. Ni kafara ya madhambi, ni kafara ya makosa mbalimbali ambayo mwanadamu anaweza akayafanya katika maisha yake. Ndugu zanguni, wewe unanisikiliza, kumekuwa kuna ada mbaya kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu. Unaposema swala la madhambi, kuna baadhi ya watu wanalichukulia kuwa ni swala la kawaida. Dhambi nini bana? Mimi sio nabii. Wengine wanakwambia ni mtume peke yake aliyotolewa nyongo, ndiyo maana yeye hatendi madhambi, lakini mimi ni mwanadamu wa kawaida. Sawa, haina shida, tunakubali kwamba wewe ni mwanadamu wa kawaida, unaweza ukakosea, lakini baada ya kukosea unatakiwa ufanye nini? Hii nukta ya msingi sana, nukta ya msingi sana. Baada ya kukosea ukapatia, ukachukua maamuzi mazuri, maamuzi sahihi, angalia rehema ya Mwenyezi Mungu. Yale maamuzi sahihi yanayotokana na mwongozo wa kidini, Mwenyezi Mungu atayatia baraka, na yale makosa ambayo ulioyafanya hutagayaona tena katika maisha yako, au utaanza kuona yanaanza kupotea katika maisha yako. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema fitnatu rajul fi ahlihi wa malihi wa nafsihi wa wuldihi wa jarihi, kwamba mwanadamu huwa anakumbwa na mitihani tofauti tofauti, na hichi ni kipengele muhimu sana ambacho Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anataka kutukumbusha. Naomba na mimi nikukumbushe kwa maneno haya haya ya Bwana Mtume. Madhambi yana migao mingi sana, na kwa kuwa hii migao tumekuwa mara nyingi tukiipuuza, ndiyo maana tunaona kutenda dhambi ni jambo la kawaida.
Kuna watu wengi wanaenda kwa washirikina kufanya mambo ya kijingajinga, wakizania kwamba wamerogwa. Wengine wanazania kwamba labda sisi ni wanadamu ambao tunatembea tu kiwiliwili, lakini tumeshakuwa mandondocha, vitu kama vile hivyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikitokea sana kwenye jamii na vinaaminika na vikaaminiwa na wengi pia, ima kwa kuona baadhi ya athari au kwa kusimuliana. Kwa hiyo mambo yakawa yameingia kwenye imani za watu. Lakini ukweli ni kwamba utakuta yale mambo si kweli kwamba kila baya unaloliona wewe kwenye maisha yako maana yake wewe umerogwa. Sio kweli. Kuna mtu mwingine anaweza akaona kwamba anafanya biashara sana, anakwenda huku, anakwenda huku, anashuka huku, anarudi huku, lakini anaona mambo hayaendi. Anauza bidhaa imekwisha, lakini akiangalia hivi haoni chochote. Kwa katika mazingira kama hayo, wamekuwa wengi wanakumbwa na imani kwamba yale ni machawi, tumerogwa, tumetupiwa, vitu kama vile hivyo. Ukweli ni kwamba kuna madhambi mengi sana, aina tofauti tofauti za madhambi ambayo tunafanya. Kuna baadhi yanamkatia mtu riziki. Sasa wewe ukishasikia kuna madhambi yanamkatia mtu riziki, malizia wewe kukata riziki maana yake ni nini? Ndio hayo hayo unayoyaona, unakwenda unafanya biashara huoni kitu, unadhani umerogwa. Angalia Mungu anavyokutahini. Unakwenda kwa mganga na hela pia unatoa, yaani hela zinazidi kutoka tu, hazibakii, hela zinazidi kwisha tu. Umeona, katika mazingira kama vile hayo, Bwana Mtume anatuzindua, anatuambia mmoja katika mambo ambayo yanatibiwa na funga. Hayo matatizo yote ambayo wewe unaoyaona yanayokukabili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hadhihi alfitan, hiyo mitihani unayoiona wewe, yukaffiruha siyam. Hebu fungeni, pendeni kufunga, sawa sawa ziwe ni funga za lazima au ni funga zile za kujitolea, funga za mustahab, za sunna. Fungeni ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye hiyo funga iweze kuwa ndiyo kafara ya yale mabaya, ile mitihani unayoiona wewe katika maisha yako. Kuna wengine wanataka kuzaa maskini lakini hawapati watoto. Kuna wengine wanataka sijui kitu gani lakini hawapati. Kuna wengine wanataka labda hivi na hivi lakini mambo ni hivyo. Kwa hiyo katika mazingira kama vile hayo, funga ndiyo kimbilio pekee ambalo linaweza kutufanya sisi tuweze kuyamaliza au kuimaliza hiyo mitihani yote inayoweza kujitokeza katika maisha yetu. Nukta nyingine ya mwisho katika kipengele hiki ambayo ningependa pia niseme kabla sijaingia kwenye mada yangu ya kuelezea hukumu hizi za funga, ni kwamba katika mambo makubwa, ndugu, wewe unajua Kiswahili, faida hii leo imekufikia. Katika mambo makubwa ambayo anayapata mtu ambaye anaifunga, mambo makubwa. Tumesemaje hapo? Tumesema funga ni kinga hapo awali, tukasema funga inamaliza baadhi ya matatizo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam leo hii anakuja kutuambia kwamba funga hii inampa mtu fursa ya kujibiwa dua. Allahu akbar. Kwamba mtu anapokuwa amefunga, hii kwake inakuwa ni fursa ya yeye kujibiwa maombi. Ndugu zangu, swala zima la kujibiwa maombi wewe unaliona ni jambo dogo sana kwa bahati mbaya. Ngoja nikwambie hivi, wale watu ambao kidogo ni washirikina, mara nyingi lugha hii huwa wanaitumia. Akienda kwa mganga mara moja, akiona amempigia pigia mambo yamekwenda vizuri, anasema da, yule mganga ana kabuli kweli yule bwana. Ana kabuli kweli. Kinachomfanya yeye amtukuze yule mganga ni nini? Anamtukuza yule mganga ni kwa sababu ameona kwamba amempelekea shida, yule kafanya mambo yake na ile shida yake imetatuka. Anakuwa anatoa sifa kubwa, wengine mpaka wanawapa vyeo ambavyo wasivyostahiki. Sio kweli bwana, haya mambo hatunayo sisi.
Wewe mwenyewe pia kuna baadhi ya mambo ukiyafanya, hiyo fursa ya kujibiwa tena ya halali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia. Achilia mbali wale, wewe hujua anafanya nini. Wengine wanatumia vitu vya kijinga ambavyo havifai, ambavyo ni haramu kwa mujibu wa dini yetu. Mwenyezi Mungu anakupa ya bure, kwamba ukifunga anakupa, anakutunuku, anakuruzuku nafasi ya kujibiwa maombi. Nikueleze kitu kimoja. Mmoja katika mambo ambayo yamewatofautisha mitume na sisi ni kipengele hiki. Ni kwa sababu mtume akiinua mikono, ile dua Mwenyezi Mungu hapo kwa hapo anaipokea. Na hili liliwapa mitume heshima kubwa katika jamii ambazo walizokuwa wakiishi. Ndiyo maana watu wengi wenye matatizo walikuwa wakirejea kwa Bwana Mtume, wengine ni wagonjwa. Bwana Mtume akiomba tu magonjwa yao yanafanyaje? Yanapona. Wewe unafikiri akishapona yule mtu ambaye Bwana Mtume amemsaidia kwa kumwombea dua anajihisi vipi? Na hadhi ya Bwana Mtume itakuwaje? Ni lazima ipande. Kwa kujibiwa dua, wewe usidhani kwamba ni kitu kidogo. Kuna watu wengine pia ni hivyo hivyo, unakuta kwamba hawana kazi, hawana mali, hawana nini, wanakwenda kwa Bwana Mtume, Bwana Mtume anawaombea, maisha yao yanabadilika. Kuna ambao labda ameoa wanawake wawili, watatu, wanne. Tena hii ni nzuri hasa kwetu sisi Afrika, unakuta kwamba watu wengi wanamke zaidi ya mmoja, wawili, watatu. Hakuna utulivu ndani, fujo, mtindo mmoja, mambo mengi, ghasia, nini. Leo hii Bwana Mtume anakwambia kwamba ukafunga moja katika vitu ambavyo Mungu anakupatia, anakupa fursa kwamba ukaomba dua yako inajibiwa. Wewe ambaye unanitazama hapo, ni nani ambaye hana matatizo? Ni nani ambaye hana changamoto? Wewe yawezekana ukawa unahitajia mfano ada ya shule ya mtoto wako. Yawezekana ukawa unahitajia labda una mgonjwa unataka Mwenyezi Mungu amponye. Umehangaika, sijui labda mwingine Mwenyezi Mungu atunusuru na amnusuru mtu mwenye tatizo hilo. Mwingine amepata kansa mfano, nastajiru billah, mwingine amepata tatizo fulani. Moja katika fursa ambazo Mungu anakupa unapofunga ni hii kwamba dua uswaim mustajab. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kipengele hiki anasema dua tatu mustajaba, dua za aina tatu ni mustajaba. Dua ya kwanza ni dua uswaim, yani huyu aliyefunga katika hawa watatu, yeye dua yake imepewa kipaumbele zaidi. Kwa dua ya mtu wa kwanza katika hawa watatu inayokubaliwa bila masharti mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dua ya yule mtu ambaye aliyefunga. Hicho ni kipengele. Dua ya pili ni mtu ambaye aliyedhulumiwa. Aha. Na ni nukta nzuri, ingawaje sio mada yetu. Tuokope kabisa kuwa tunawadhulumu wenzetu haki zao. Sawa sawa ni kumuibia mali zake, sawa sawa nini, yani chochote kile ambacho si haki wewe kumfanyia mwenzako, tuepuke vitu vya namna hiyo kwa tunavifanya. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema duaul madhlum mustajab, kwamba dua ya mtu aliyodhulumiwa siku zote huwa inajibiwa. Yani Mwenyezi Mungu huwa anaondoa ile pazia. Kwa kama na yeye akashikwa na hasira akakuombea Mungu akuangamize, utapata janga, utazunguka mji mzima. Ndio yale tuliyasema kwamba umechezewa, umeonewa, lakini ukweli itakuwa ni wewe mwenyewe ndiye ambaye uliyejidhuru. Na nukta nyingine ni dua ya yule ambaye ni msafiri. Mtu anapokuwa anasafiri, kwa mujibu wa mafunzo ya Uislamu tunaeleza kwamba dua, mwambie bana kuombee dua. Kwa nini? Kwa sababu dua ya mtu ambaye anasafiri na yenyewe pia ni mustajab. Haya ndiyo mambo ambayo nilipenda niyatangulize kwanza ili kutaka kuchangia katika kuelezea ubora kwanza wa funga. Kwa tunapokuja sisi kukueleza hukumu za aliyefunga, ni kuombe tu kwamba jaribu kuwa mstahamilivu, jaribu kuwa mvumilivu, kwa sababu hii funga ni kwa ajili yako, si faida zake umeziona, basi ndio hizo.